Patikana na kila msikiti umefanya shughuli ya kuendeleza kazi ilizokuwa nazo katika misikiti yao. Changamoto iliyokuwa katika awamu hii ni pamoja na ugonjwa wa korona uliosababisha kiwango cha michango kushuka na Waislamu kutoweza kuhudhuria katika matukio ya harakati. Changamoto nyingine ni uchangiaji wa harakati kwa misikiti mingi, sababu zikiwa zinafanana kwa kila msikiti. Sababu hizo ni wachangishaji kuchangisha dakika za majeruhi, yaani wanaanza kuchangisha Jumamosi na Jumapili asubuhi, matokeo yake jioni zinakuwa fedha hazikukamilika. Ahadi za Waislamu ambao wengi huwa wanasema inshallah nitatoa, au anaahirisha na kumwambia kwamba njoo kesho uchukue, na kiongozi akienda kesho yake inakuwa ni mtihani mpaka viongozi wanaahirisha kurudia tena. Viongozi kutochangia wakitegemea Waislamu tu, viongozi hawachangii katika harakati zao. Fedha zilizochangwa kwa kila msikiti: Rahmani Bondeni wamechanga 2,283,000. Rahmani Bushushu wamechanga 304,000. Istikama wamechanga 332,000. Mufti Simba wamechanga 1,842,000. Takwa wamechanga 329,900. Madina wamechanga 186,000. Nurul Huda wamechanga 233,000. Albashiri wamechanga 63,000. Muumini wamechanga 211,000. Kadiria wamechanga 252,000 na ofisi ya BAKWATA kata imechanga 133,000. Jumla ya fedha zilizochangwa katika misikiti ni 4,168,900. Fedha zilizopatikana katika zilizopokea misikiti na kufanya kazi kulingana na kazi za misikiti yao ni msikiti wa Mufti Simba ulipokea kiasi cha shilingi 701,000 na kazi walizokuwa nazo ni kuendeleza unawirishaji wa msikiti sehemu ya mbele hapo. Masjid Mumin walipokea 327,000. Msikiti huu kutokana na kuwa na matatizo na mtu aliyekuwa anadai kuwa msikiti ni wake, wametumia shilingi 70,000 kwa matangazo ya kupata ofa iliyokuwa imezuiliwa na Bwana Baruani. Fedha zilizobaki zipo na zinaendeleza maandalizi ya nyumba ya imamu au maalim wa msikiti wa Mumin. Msikiti wa Takwa wao wamepokea kiasi cha shilingi 262,000 na ujenzi wa vyoo wamenunua tofali kwa hizo fedha zilizokuwa nyuma, wananunua tofali kwa ajili ya ujenzi wa choo. Msikiti wa Rahmani Bushushu walipata shilingi 175,000. Wao wamenunua vifaa vya umeme na kulipia gharama za TANESCO. Sasa hivi wanataka kuachana na umeme wa sola, wanataka kutumia umeme wa TANESCO. Masjid Istikama walipata 409,550. Kazi waliofanya ni kuendeleza, wameweka vifusi katika madarasa yao wanaoendelea kuzitengeneza. Wana madarasa nne, mbili, vyumba vinne. Vyumba kimoja sasa ndio walikuwa wanafanyia shughuli hiyo kuweka kifusi na kusakafia. Msikiti wa Rahmani, msikiti wa Albashiri wao wamepata shilingi 256,000. Fedha zake zipo, maelekezo yake yataelezwa hapo mwishoni. Msikiti wa Nurul Huda wamepokea shilingi 519,650. Wao bado wanaendeleza ujenzi wa msikiti, bado kabisa msikiti unaendelea kutengenezwa. Masjid Rahman Bondeni walipokea 465,250. Kazi yao inaendelea, wanaweka ceiling board upande wa ofisi ya mali na madarasa yao. Masjid Madina zamu hii walipokea 429,000.
Wao wanaendeleza ujenzi wa madrasa, wanaendeleza, wanarekebisha chumba kimoja nadhani wameshaendeleza na watoto wameshaanza kusoma. Msikiti wa Kadiria walipata shilingi 473,600. Wao wana ujenzi wa vyoo. Ofisi ya kata walipokea shilingi 400,000 na wana mwendelezo wa kufanya matengenezo ya ofisi yao. Maazimio yaliwekwa katika awamu ya 13 kwa ajili ya utekelezaji. Kuandika barua kwa misikiti ya Nurul Huda, Muumini, Kadiria na Albashiri kuwataka wajieleze kwa nini wasiondolewe katika harakati kutokana na kuzorota kwao. Nurul Huda wameleta majibu. Kiwango kimeshuka ni kutokana na wachangiaji kwenda kando, unaenda hadi mara tatu, hakuna yani, wanapokwenda kumwomba mtu mchangaji wanaenda hadi mara tatu, lakini hakuna ushirikiano, hivyo uchangishaji kutoendana na wahusika. Uhudhuriaji wa vikao, hawawezi kumlazimisha mtu ahudhurie katika hivyo vikao vya harakati, kwani kila mmoja anakwenda kwa kutegemea thawabu zake. Tatu, kamati ya msikiti wao wako watano tu na ndio wanafanya kazi ya kuroteti, wanapeana zamu kwa ajili ya kuhudhuria, ila wanaomba kuendelea kuwepo katika mpango huu, kwani
Hebu rudia hapo nyuma hapo kwamba hawezi kulazimishwa mtu.
uhudhuriaji wa vikao hatuwezi kumlazimisha mtu, kwani taarifa zote wanakuwa nazo. Nitakuwa naisoma barua yenyewe aliandika, anasema: Asalamu alaykum. Kikao cha viongozi wa msikiti 10 iliyo katika harakati za maendeleo kata ya Mufti Issa Shaaban Simba. Kichwa cha habari hapo juu cha husika. Tumepokea barua yako yenye buku namba hizo ya tarehe 1 mwezi wa 6 inayotutaka kutoa maelezo ya maandishi kwa nini tusitolewe katika mpango huu wa maendeleo katika kata ya Mufti Simba, kwa sababu moja kubwa ambayo ni kuanza kwetu kwa kasi kubwa katika uhudhuriaji wa harakati hizo, lakini imekuja kuwa ushiriki haupo zaidi ya mtu mmoja tu ambaye anafika, na kwamba hapana sababu zozote ambazo zimeletwa kuonyesha tatizo hilo liko wapi. Kwa upande wetu tunazo sababu nyingi ambazo zimetufikisha hapo kama ifuatavyo. Moja, kuhusu kushuka kiwango cha uchangiaji ni kwamba kwa mujibu wa hadithi ya mtukufu wa daraja ni kuwa endapo utafika kwenye nyumba ya mtu na ukabisha hodi na mwenyeji wako asikukaribisha kwa kupiga hodi kwako mara tatu, basi unapaswa kuondoka. Hivyo sisi kupita kila siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Endapo tutapita katika kaya kwa wiki tatu mfululizo na mwenyeji asionyeshe kutupokea, huwa haturudi tena. Hivyo imesababisha kushusha kipato tulichokuwa tunakipata hapo awali. Pili, swala la Waislamu kuhudhuria katika tukio hili ni swala mtambuka, kwa kuwa kila Muislamu anapaswa kwenda heri ili aweze kujiongezea thawabu kwa kutenda kwake heri hiyo. Sisi kama kamati ya ujenzi na ambao ndio hupita kukusanya sadaka hizo, huwa tunatoa ratiba kwa kila Muislamu ambaye kwake kuchukua sadaka hivyo kwa swala la mahudhurio ya siku tukio hili la heri kila Muislamu. Tatu, kuhusu swala la kamati ya msikiti na kamati ya vijana na kina mama, mpaka sasa sisi hatuna kamati hizo. Yetu ina wajumbe watano tu ambao ndio tunajishughulisha na harakati za kufuatilia sadaka za maendelezo ya kata ya Mufti Issa Shaaban Simba. Hivyo uwezekano wa kuwa na kamati ya msikiti vijana na akina mama kwetu inakuwa ngumu, na sababu kubwa hatuna msikiti mahali rasmi pa kuabudia, pa kukutana. Kwa mtazamo wetu, Baruani na viongozi wa msikiti wamechukua hatua zifuatazo. Moja, wamevunja kufuli lililokuwa limefungwa na imamu alikuwa amewekwa na baruani na kuanza kuutumia. Mbili, kufuatilia taratibu za kupata ofu au hatimiliki. Hatua za awali tayari na maelekezo tuliyopewa na ni kumwona kadhi mkuu wa serikali Dar es Salaam kupewa cheti cha kuombea hati. Wao barua yao wameandika: Asalamu alaykum, hatua tulizochukua ili kuondoa malumbano. Habari tajwa hapo juu ya husika. Kufuatia barua yako ya tarehe 1 mwezi wa 6 iliyotutaka kueleza hatua tulizochukua baada ya malumbano yaliyokuwepo. Hatua hizo ni pamoja na kuvunja kufuli zilizokuwepo baada ya funguo kushindikana kurejeshwa na Bwana Ugeni na kudai kuwa funguo ziko nyumbani kwa Baruani Majengo, Shinyanga. Tukizihitaji tukazichukue, lakini baada ya kufuatilia kwa Bwana Baruani tulijibiwa na Bwana Juma ambaye ndiye aliyepokea kuwa funguo hazitoki mpaka Baruani aje kwa sababu zimewekwa chumbani kwake. Mbili, tumefuatilia taratibu za kupata hati ya msikiti na sasa tuko hatua za mwisho kwenda kuwakabidhi mkuu wa serikali Dar es Salaam ili aweze kutupatia cheti cha kuomba hati, na hatuna shaka litafanikiwa kwa nguvu za Mungu. Mungu bariki uongozi wa kata ya Mufti Sheikh Simba pamoja na waumini wote. Hapo ameniambatanishia barua walioenda polisi manispaa
Hiyo hapana.
Masjid Kadiria. Masjid Kadiria wao wameomba radhi kwa yote yaliyojitokeza. Wanathamini sana hizo harakati zinazoendelea. Msikiti ndio uko katika mchango, hivyo wameteua msikiti wao ni mchanga, hivyo wameteua uongozi wa awali ambao utasimamia harakati hizo. Wanaomba kuendelea kuwemo katika harakati. Barua yao wameandika hapa: waumini wa Masjid Kadiria, tumekaa kikao kuanzia kuazimia mambo yafuatayo. Moja, kuomba radhi uongozi wa kata ya Mufti Issa Shaaban Simba kwa kuchelewesha kujibu barua mliyotuletea. Hii ilitokana na kuitisha vikao vitatu, lakini mahudhurio ya kina baba yalikuwa dhaifu, kitu kilichosababisha kuahirishwa kwa vikao hivyo. Mbili, tunathamini sana mchakato unaoendelea wa mizunguko, kwani tumefaidika sana na tumepata mafanikio makubwa. Tatu, tunaomba uongozi utambue kuwa masjidi yetu bado ni changa, hivyo kutuvumilia pale ambapo patakuwa na mapungufu. Nne, pia tumeamua kwa pamoja ni vyema kuendelea na mchakato huo, kwani una manufaa makubwa. Tano, kwa vile tuko katika harakati za ujenzi wa masjidi pamoja na nyumba ya imamu, tumefanya uchaguzi wa viongozi wa muda katika kipindi hiki kama tunavyoonyesha katika fomu. Hapo wana orodha ya viongozi wao waliowateua. Albashiri, hali ya uongozi wa msikiti hakuna, na kwa ajili hii viongozi wa halmashauri wamependekeza yafuatayo. Kwanza, iundwe kamati maalum kutoka eneo lote la kata ya Mufti Simba kusimamia maboresho ya msikiti, wajumbe wawe 10. Mbili, pawekwe uzio wa msikiti kuzunguka. Tatu, eneo halina waumini, michango kutoka misikitini mingine iendelee, watakaokuwa wanakamati tufanye ndio watakaochangia. Nne, madrasa iendelee kuwepo, ustadhi angaliwe. Tano, imamu na mlezi washirikiane na kamati. Maazimio ya awamu ya 13 ya viongozi kuchangia hayakutekelezwa kama ilivyokuwa yameelekezwa.
Uchangiaji bado haujaboreshwa katika misikiti. Pia uwasilishaji wa fedha bado sio mzuri. Nne, uhudhuriaji bado unaendelea kusuasua, viongozi hawaonekani katika harakati. Mwaliko wa kuhudhuria kikao hiki cha tathmini cha leo, barua zimetumwa kwa misikiti yote, lakini ajabu tunaweza tukajiona. Tuna misikiti 10, 10 mara 10 ni 100, tuchukulie wastani, lakini hapa hata robo sidhani kama tunafika. Hiyo ndio tathmini. Kuna maazimio ya awamu ya 15 na yale yatakayoongezeka kutokana na wajumbe wote tulioko hapa. Kuanzia wiki hii ya kwanza awamu ya 15, kila msikiti unatakiwa uwasilishe shilingi 82,000 kwa wiki. Mbili, orodha ya wachangiaji, viongozi na watu maalum walikuwa wamependekezwa, orodha yao iwasilishwe pamoja na fedha zitakazokuwa zimekuja. Tatu, misikiti yote iliyo chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tunaomba iandikwe pale mbele ya msikiti Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, anaandika msikiti fulani kama ni Takwa, Madina, iandikwe hivyo ili kufanya iwe na utambulisho. Tumepitia misikiti mingi imekuwa haina baraza, imeandika tu msikiti fulani bila kuandika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Nne, kila msikiti utengeneze uongozi kwa vijana na kina mama. Kila msikiti tunaomba sasa hivi upate viongozi wa vijana na kwa kina mama 10 10. Orodha ya viongozi wasilishwe ofisi ya BAKWATA kata. Tano, Idi el-Haji tunataraji kusali uwanjani Kambarage, hivyo maimamu waanze kuandaa Waislamu katika kusali Idi itakayotarajiwa kuwa tarehe 31 mwezi wa 7. Alhamdulillah, tumetimiza miaka mitatu ya zoezi letu ambalo tulianza tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2017. Leo tuko tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2020. Katika miaka hiyo mitatu ya harakati tumekusanya kiasi cha shilingi milioni 96,145,500. Kazi zilizofanyika kwa mchango huo katika misikiti yetu inaonekana kwa wote tunaoshiriki harakati hizi. Hivyo tuongeze juhudi ili tuweze kumaliza miradi iliyoanzishwa na misikiti, huko tuendapo tufanye mambo makubwa zaidi. Masjid Mufti Simba wamekuwa wachangiaji wazuri sana, tuwaombee waendelee na moyo huo. Pia misikiti mingine wajifunze kujua mbinu wanazotumia kufanikisha. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa